Ha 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 ha. Hey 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 hey.
Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ndugu mtazamaji wa TV Afrika, tunaendelea kuangalia Silatul Rahim katika Qur'ani. Kwa maana Qur'ani inatueleza nini swala zima la kuunga udugu. Tunaangalia katika Surat Al-Anfal aya 74 mpaka 75. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea au anatuhimiza katika aya mbili hizi kuhusu, anatuhimiza swala zima la kuunga udugu wetu. Katika aya anasema Allah, walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw. Aya ni ndefu mpaka ikafika wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah inna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba wana udugu wana haki zaidi kuliko watu wengine. Mufasiri wanasema aya hii kwa maana ili sababu yake kwa maana ilishuka Mtume sallallahu alayhi alipoingia mji wa Madina, aliunganisha udugu kati ya Ansari na Muhajirin, na udugu huu mpaka ikafika mahali kwa maana watu wanarithiana kwa udugu huu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ikafika mahali akasema, akaukomesha akausitisha utaratibu huu wa kurithiana kwa sababu ya ule ukhuwa Islamia ambao aliuunga Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasitisha masuala ya kurithiana kwa maana akawapa kipaumbele hawa ndugu wa huyu marehemu. Kwa hiyo akasema hawa wana haki zaidi ya kumrithi ndugu yao kwa sababu wao wana udugu wa nasab. Ama hao wengine kwa maana wana ule ukhuwa ambao aliuunga Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya Ansar na Muhajirina, kwa maana ukhuwa huu kwa maana hautakuwa na kipaumbele zaidi ya ukhuwa ambao ni wa nasab. Kwa hiyo Allah akasema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, hawa wana haki zaidi kumrithi ndugu yao wenye udugu. Sasa kwa maana kurithi ni manufaa, kwa maana kuweza kuchukua ile mali kwa mujibu wa ule mgawanyo ambao umeelezwa katika elimu ya mirathi. Kwa maana haya ni manufaa kama tulivyotangulia kueleza, maana silatul rahim ni kuwanufaisha ndugu zako. Sasa hizi mali zako, kwa maana leo umeondoka, sasa zisiende kwa watu wengine watu baki, kwa maana zikarithiwa kwa mtazamo ule wa masuala ya hijra na munasara ambao kama Mtume ukhuwa ambao aliuunga Mtume sasa, udugu ambao aliuunga Mtume sasa. Kwa maana hapa mali hizi ziende kwa hao wana familia hawa akriba au akarib, kwa maana hawa ndio wana haki zaidi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akazindusha kwamba hapa hawa ndio wana haki zaidi, na hii ndio ile sila rahim ambayo tulizungumza, sababu hapa tayari kuna manufaa ambayo umeshayafikisha kwa ndugu yako. Kwa hiyo hapa ni kuonyesha Qur'ani inasisitiza zaidi swala zima la kuunga udugu. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala si hivyo tu, anasema katika surati An-Nisa aya 36, Allah anasema waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah wala msimshirikishe na kitu chochote. Maana mlete tauhidi, muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kufanya ushirikina, msimshirikishe katika ibada. Wabil walidaini ihsana, pia pamoja na hivyo anasema pia wazazi wawili muwatendee wema, mfanye ihsani kwao. Na kufanya ihsani kwao ni kama vile nilivyosema, kwa maana ni kuhakikisha unakuwa karibu nao, kuwatimizia yale ambayo wanahitaji katika hali ya ule utu uzima au katika hali ambayo sasa wao ni wahitaji, uhakikishe kwa maana unayafikisha manufaa kwao, unafikisha kwao masuala wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kuvaa, wanahitaji mambo chungu mzima, unawatendea, unawavumilia yote yale ambayo yanatokea kwao, unafanya subira kama ilivyokuja katika aya nyingine, wala takul lahuma uffin wala tanharuhuma, usiwaambie kwamba ninakereka, maana kufanya watu unapoamrishwa na wao, wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karim, waeleze maneno mazuri. Qawlan karim maana yake maneno mazuri, maneno laini. Usiwaambie uf, maana yake kuambia atadajar nakereka. Waqul lahuma qawlan karima, zungumza nao maneno mazuri. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasema, anatuhimiza, anatuamrisha, ni amri, na amri hii yaktadhi alwujuba, kwa maana inahukumilia uwajibu, ulazima. Kwa maana anasema wabil walidaini ihsana, na pia wazazi wawili kuwatendea wema. Wabidhil qurba, si kwa wazazi wawili tu, hata ndugu zako. Ndugu pia anasema uwatendee wema ndugu zako, kuwatendea wema maanake kuwa karibu nao, kuwasaidia katika mali yako, kuwasaidia kifikra, kuwa nao inapotokea misiba, katika hali ya furaha, katika hali ya huzuni, unakuwa pamoja nao kiasi cha ule uwezo wako. Na tukisema hivi kuwa pamoja nao, mtu asije akadhani kwa maana awaitike ndugu zake katika kila wanalohitaji. Hapana, kuwa nao katika lile jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Muumba. Kwa maana usema hawa ni ndugu zangu, nimeamrishwa mimi kutenda wema, basi kila wanachotaka basi wewe ikawa tayari unawapatia, unawatekelezea hata kama ni maasi. Hapana. Sikizungumza hivi kufanya ihsani kwao, lakini katika yale ambayo ni maarufu, ni katika kuwatendea wema katika yale mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu innama ta'atu fil ma'ruf, kutii au kuwatendea watu wema ni katika lile jambo ambalo ni jambo ambalo linakubalika katika sheria, si kila wanalohitaji. Kwa sababu ndugu, leo kumekuwa na mitindo, pengine mtu anaweza akatakiwa achangie katika mambo ya munkari. Pengine watu wana ngoma zao katika familia hiyo, ukoo huo, wana mambo si ya tambiko, mambo ngoma za si mambo ya jadi. Kwa hiyo yeye kwa vile ni mwana ukoo, watu wamekutana, anatakiwa lazima kila kichwa kitoe labda shilingi 10,000 au 100,000 20,000, watu wakafanya tambiko au wakapige ngoma fulani. Hapana, mtu asije akagezeka hapa akasema lakini hawa ndugu zangu na mimi Qur'ani imenitaka niwatendee wema. Sasa mimi la, watu Qur'ani inasema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf. Wazazi wako wanapokulazimisha kwamba unishirikishe, asema usiwatii, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'ruf, ishi nao katika dunia kwa wema, katika dunia ishi nao kwa wema. Lakini wakikulazimisha kwamba unishirikishe, anasema wala tuti'huma, usiwatii, wasahibuhuma fi dunya ma'ruf, lakini pamoja na hivyo ishi nao katika dunia kwa wema. Kwa hiyo tukisema kwamba mtu awatendee ihsani ndugu zake, wazazi wake, ni katika maarufu, ni katika yale ya mambo ambayo yanakubalika kisheria. Si maswala mtu ikawa anafanya kila analoambiwa anafanya, hata kama ni maasi, anakwenda kuchangia kwenye mambo ya ngoma. Si watu wana ngoma, watu wana ngoma zinamika, basi naye anakwenda kushiriki mambo hayo. Watu siku na mambo, watu wana kawaida labda kila mwaka watu wakutane, si watu wakale wakanywe pombe na au harusi zina munkar chunze mambo ya kunywa pombe, basi naye anakwenda kunywa nao pombe katika maharusi hayo. Sina mambo ya kila aina ya maasi, kwamba anaona kwamba huku ndio silatul rahim. La, hii tunazungumzia katika yale mambo ambayo ni maarufu, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yanamridhisha. Na pia katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala katika sura An-Nahl aya ya 90 tunaona Allah anatuhimiza kuwatendea wema wazazi wawili. Katika hilo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Aka Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha watu wawe waadilifu, wawe waadilifu katika mambo yao yote, maisha yao ya kila siku wawe waadilifu, sawa sawa katika sehemu za makazi, katika mambo ya malezi, katika mambo ya uongozi. Allah subhanahu wa ta'ala asema wawe waadilifu, anawataka wawe waadilifu. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, pia anaamrisha kuwapa ndugu, kuwasaidia ndugu, kuwafanyia ihsan. Kwa maana mtu aishi na ndugu yake, aishi na ndugu zake, kwa maana yeye kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, kile ambacho subhanahu wa ta'ala amempa, basi anakuwa karibu nao, kuhakikisha ndugu zake anashirikiana nao katika masala ya misiba, katika masala ya furaha, katika masala ya kila aina, kila ambao ni wema, basi anakuwa karibu nao. Kwa maana asiwatupe mtu akaona kwa maana ni yeye ni yeye, basi nafsi kila mmoja, kwa maana kila mmoja wa nafsi yake. Mtu akatoa sababu akasema maisha ni magumu bwana, mimi sitaki kuwekewa utegemezi bwana, mimi sitaki kadha. Kwa Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mtakuwa kwa maana mtu anayakiuka mafundisho ya Qur'ani, na mafundisho ya Qur'ani sivyo yanavyoeleza. Mafundisho ya Qur'ani yanatutaka kwa maana tuwatendee wema wa ndugu zetu, tufanye ihsani kwao, tutoe wema katika kila aina ya wema, ima kimali zetu, nafsi zetu, na katika kila jambo, akili zetu, fikra zetu, katika kila jambo ambalo ni wema, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tulifanye. Ndio akasema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaamrisha tuwe waadilifu, na anatuamrisha pia tuwatendee wema, tuwape wale wenye undugu. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatueleza katika sura al-Isra, anasema Allah, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Amehukumu, amewajibisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba usiabudu isipokuwa yeye peke yake. Pia anasema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili pia uwatendee wema, kwa maana usiwe mbali nao, uwe karibu nao, uhakikishe unamimina mambo ya wema kwao, kila ambacho wanahitaji basi unawafikishia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa TV Afrika, mambo Qur'ani imeeleza mengi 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 katika swala zima la wema, lakini tutakuja kuyaona katika vipindi vijavyo. Lakini kwa leo tuishie katika kipindi cha leo, tuishie hapa inshallah biidhnillah. Tutakuja kuyafafanua zaidi katika kipindi kijacho. Nasema subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ha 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 ha. Hey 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 hey. Ha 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 ha. Hey